Harakati za Bongo.
Sisi wote ni mashahidi. Kwa hiyo mimi niwapa nafasi. Na Simba nimewapa nafasi ya 4 kwenye kundi lao. Sio kwa sababu labda nawachukia au kwa sababu labda siwapendi kama ambavyo inatafsiriwa na baadhi ya watu wachache ambao wanakwenda kupeleka taarifa kwa watu wengi ambao ni tatizo of course la sisi mashabiki wengi wa mpira Tanzania. Tulio wengi mashabiki kuna tofauti kidogo na wenzetu, unajua. Sisi tulio wengi mashabiki wa mpira Tanzania tulianza kupenda timu. Yaani from nowhere wanaibuka wanaipenda Simba, wanaipenda Yanga. Ndo walio wengi, the majority. Sawa. Itakiwa kinyume. Kabla ya kuipenda timu, unatakiwa upende mpira. Lazima uwe na passion ya game. Yaani lazima upende mpira. Si ndio? Ukiupenda mpira utapata nafasi sasa ya kuchoose timu ipo ishabikie. Kwa hiyo yoyote yule ambaye anaupenda mpira ananielewa mimi ninachokiongea, unajua. Na yule ambaye anapenda timu hapendi mpira, kaka huyo ukisikia unazungumza Simba ana nafasi kwenye kundi, anaweza akakupiga ngumi. Huyo ni shabiki, sio mpenzi wa mpira. Kwa hiyo kwa bahati mbaya Tanzania asilimia kubwa ya wanaofuatilia mpira, asilimia kubwa, naomba unielewe, ni wapenzi wa timu, sio wapenzi wa mpira. Kwa hiyo hiyo challenge mimi naielewa na accept. Na ndio maana nafika hatua mtu kwa kujua hiyo advantage anamchukua PSG, anamchukua Man City, anamchukua Barcelona, afa anasema Simba anaweza, anapiga wote. Na watu wanashangilia, oya ndio tunaweza. Katika hali ya kawaida kweli unapenda mpira, unaweza kaikompea kweli Simba na Barcelona, Simba na Man City? Au unaelewa vizuri? Walio wengi wanafurahi kusikia hivyo. Kwa hiyo mimi sio mtu wa oya oya. Mimi na fact zangu nazifanyia utafiti na najiridhisha, si ndio? Na kuwa napoongea naongea kitu ambacho nakiamini na sio kwa nia mbaya au vipi bana. Na sio lazima iwe vile, sio kwamba eti Ali anaweza eti atapita au Vita atapita. Ndio mtazamo wangu.
Inawezekana hata Simba akaweza kupita
Inawezekana Simba akapita vile vile kwa sababu si mpira wa miguu. Si mpira wa miguu unajua una matokeo yako, matokeo ya ajabu tu. Kuna timu ambayo ipi nafasi ina surprise. Mara nyingi si tumeona surprise nyingi bwana.
kama alivyofanya kule Sasiti Uingereza.
Kama Leicester alivyofanya, alivyochukua ubingwa. Hawezi kurudia tena yule. Na umeelewa eh? Lakini yule ambaye amejipanga vizuri kama Man City, unaona Man City ilikuwa ni timu ya kawaida, ilishuka hadi ligi ile. Imerudi, amekuja mwekezaji kaweka watu proper, ka invest kwenye administration, kwenye management, top quality, nini ile benchi la ufundi, wanachukua ubingwa afu bado wana compete kuchukua ubingwa tena. Si ndio? Kwa hiyo ndo mpira ulivyo. Mpira sio wa kuzungumza tu na hisia kwa hisia. Kwa hiyo mimi nafikiri nimekuweka sawa juu ya hilo. Kwa hiyo bado naamini hivyo Simba ana nafasi finyu kwenye kundi lake.
Harakati za Bongo.